Bwana brother, mambo vipi?
Fresh.
Jina lako lakini pia unapatikana wapi?
Mimi bwana naitwa Idi Juma Mbalami aka mzee wa soka, napatikana hapa hapa Ponde Magengeni.
Sawa, wewe ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani Tanzania?
Mimi mnyama Simba Sports Club.
Wewe ni mwana Simba.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie kikosi chako cha Simba kwa maana ya performance yake katika michuano ya kimataifa ambayo umeiona hadi sasa hivi. Unakionaje kikosi chako cha Simba?
Simba bwana wapo vizuri kwa sababu mashindano haya group stage, wastani hii knockout stage hii ni hatua ya kufuzu. Yaani unatakiwa lazima ufanyeje? Upambane upite, kwa sababu knockout haina ufundi mwingi. Umeshaona knockout ni kupambana, kushinda na kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa hayo mengine yote sisi tunaweka pembeni, tunachoangalia tumeshavuka, tunaangalia, tunajua mpira mzuri mbele huko tutakuja tutacheza. Yeah.
Pengine kuondoka kwa kocha Fadlu Davids ndio inafanya msicheze vizuri.
Hapana. Fadlu Davids ni sawa, ni sababu mojawapo, kwa sababu unapokuwa na mwalimu ambaye kashakaa na timu mwezi mzima kwenye pre-season alafu anapoondoka ghafla na inakuja kwamba anaondoka kipindi nyempo kwenye mchezo, siku ya mchezo hiyo hiyo ndio anakuwa na mawazo ya kutaka kuondoka, inawaathiri wachezaji na hata viongozi vile vile wanapagawa. Kwa hiyo lakini sio athari sana, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wenye viwango, ni wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo na imani tutakaa sawa.
Una imani mtakaa sawa. Tuizungumzie pia Simba kwa maana ya katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kesho mnaenda kucheza dhidi ya Namungo. Kwa hivi ambavyo mnavyoenda, kocha Fadlu ameondoka, amekuja Medi Morocco naye ameondoka kwa maana alisimamia mchezo wa kimataifa. Sasa hivi mmebaki na Veron Suleiman Matola. Mnadhani ataweza kuwafikisha na kupata ushindi katika mchezo wa kesho?
Bahati nzuri Suleiman Matola Veroni anaijua vizuri Simba, amekaa na Simba kwenye pre-season muda mrefu, ni mwalimu wa mpira kwa sababu mimi namuamini muda mrefu, amekaa na timu nyingi, alikuwa Lipuli, vijana wengi wamepitia kwenye mikono yake, wakina Jonas Mkude, kina Saidi Ndemla, kina nani. Ni mtu ambaye mpira anautambua, na bahati nzuri Simba haikusajili tu ili mradi, imesajili wachezaji wenye vipaji, wachezaji wenye uwezo. Kwa timu ndogo ndogo aina ya Namungo au na nyingine timu za madaraja ya kati, Simba hawezi kusumbuka, na hata ukisimama wewe blaza, timu inapata ushindi.
Hata nikisimama mimi timu sawa.
Inapata ushindi.
Tuzungumzie pia wapinzani wenu wa karibu Young Africans, wamekuwa wakiwaonea sana katika kipindi hiki cha karibuni. Pengine Simba ina madhaifu sehemu gani ama mnakosea wapi mpaka Yanga wanawadhibu mara tano mfululizo sasa hivi?
First bwana, mpira wa ndani wa dabi za nyumbani hivi Simba na Yanga, mpira unakuwa na vitu vingi. Yaani katika hizi mechi za Simba na Yanga kunakuwa kuna vitu vingi sana vya uwanjani na vya nje ya uwanja. Kuna pawa watu wanaweza wakawa wanaipata kutoka sehemu nyingine nje ya uwanja, lakini unaweza ukakuta sometime katika hizi timu zetu labda kuna baadhi ya viongozi vile vile wanakuwa sio waaminifu katika mfano hususan kama Simba kuna watu wanashutumiwa, lakini unaona mpaka tunafungwa mara 6 mara 5. Performance ni sawa hata kama wametuzidi wastani fulani, lakini vile vile ndani ya uongozi wetu kunakuwa kuna udhaifu, kuna mianya wanakuwa wanaiacha, na Yanga kwa sababu wana power sasa hivi wanaitumia mianya hiyo, inafika kipindi kwamba sisi tunakuwa hatupati matokeo. Ukiangalia hata marefa bado vile vile sometimes kuna makosa yanayojirudia rudia haswa kwenye upande wa mechi za Simba na Yanga. Ni vitu ambavyo vipo kila muda tukicheza kuna mambo yanakuwa yanajitokeza tokeza, lakini mimi na imani tutakaa sawa na itafika kipindi tutawafunga.
Tuzungumzie Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa upana wake. Tunayoangalia Singida Black Stars ambayo imesajili vizuri, Azam FC wamesajili vizuri, lakini pia wana kocha mkubwa. Lakini pia tukiangalia vilabu vingine navyo vimeweza kusajili wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wana uwezo. Unaionaje Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu huu mpya?
Ligi Kuu ya Tanzania Bara kama itachezwa kwa misimamo iliyokuwa sawa, ni ligi nzuri na itatoa washindani wa kweli. Lakini kama itachezwa kwenye ushindani wa yule mtu mmoja anamiliki timu 8, si mtu mmoja mkataba unasainiwa saa 8, saa 10 wanaenda kucheza game, yani hatutokuwa na ligi iliyokuwa sawa, itakuwa ni ligi ya wale wale tu. Tutakuwa tunatafuta Simba na Yanga, labda Azam, JKT Tanzania, si nani ndo wanakuwa kwenye nafasi za juu, wakina Singida Black Star ndo wanakuwa. Lakini kama tutakuwa tunacheza kweli kiushindani na tunaacha misingi ya kubebana bebana, si yani timu fulani inamchangia pointi mtu fulani, ni ligi bora, ni ligi nzuri ambayo inachezwa kiushindani.
Sawa. Kimataifa, je, unazionaje klabu zetu za Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars? Zitaweza kufikia hatua gani kwa unavyoziona?
Ni mwamko mzuri kwa timu zetu, hususani kama Simba, japo ipo katika situation ambayo haiko sawa sawa, lakini sina wasiwasi nayo kwa sababu ni timu yenye experience ya mashindano ya kimataifa, waishafanya mara nyingi hivyo vitu na wanakuwa hawako kwenye huo ubora ambao labda watu wanauhitaji, lakini inafika kipindi tunafanikiwa robo finali. Mfano kama msimu wa mwaka jana, ukiangalia hapa nyumbani watu wametubeza, lakini tumecheza finali ya CAF Confederation. Kwa maana hiyo tukizungumzia labda Azam na Singida ni timu ambazo zinahitaji Kujua kwamba Simba au Yanga wanafanyaje katika hizi mechi, kwa sababu tumeanza hatua za awali na timu ambazo zipo kwenye mashindano lakini uimara wake sio 100%. Lakini kadri unavyovuka hatua moja kwenda hatua nyingine, unakutana na timu ambayo ina uimara zaidi ya ile ulioitoa. Kwa maana kunahitaji umakini na kunahitaji utulivu na kujua tunafanyaje katika hatua hizo.
Kwanza wakati unajitambulisha ulisema wewe ni mzee wa soka. Mashabiki wengi wa soka hapa nyumbani Tanzania wanalitaja sana jina la Morris Abraham. Kwa jicho lako la mpira unamzungumziaje mchezaji huyu?
Yule blaza ni Messi au ni Luis Miquissone mpya ndani ya Simba Sports, kwa sababu ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, ana energy, anajituma na anajua nini anachokifanya. Unapozungumzia Morris Abraham ni katika wachezaji wachache, hata wa kigeni wengine kujituma kwao hawajitumi kama yeye. Lakini mimi niliona maelezo yake katika baadhi ya video akizungumza kwamba alipata ushauri kwa Samatta aje kucheza Simba ili mradi arudi tena Ulaya. Mimi nakuhakikishia blaza, tunapomaliza msimu huu, msimu wa mwakani kuna uwezekano mkubwa Morris Abraham akarudi tena Ulaya. Kwanza ni mchezaji anaojitambua na nidhamu na anajituma, na namuombea Mungu aendelee hivyo hivyo na asisikilize sana maneno ya wacheza mpira ambao wamekaa chini, na maanisha wachambuzi. Wachambuzi wengi wa Tanzania wamekuwa ni watu wa kuwakatisha sana tamaa vijana wetu wa Kitanzania, na ndio maana unakuta kuna vipaji vingi lakini vinakuwa vinapotea potea tu. Yeye ashikilie aliposhika, naombe Mungu amshikie akaze hivyo hivyo, na imani tutampata Morris Abraham mwakani nje ya Tanzania.
Wana Simba wanaonekana kama wamekata tamaa, wengine wakionekana hawana umoja katika kipindi hiki ambacho mnakipitia. Wewe kama mwana Simba una neno gani kwa mashabiki wenzako?
Mimi na kwanza nachosema katika football, ukikata tamaa wewe utakuwa sio mshabiki wa mpira na utakuwa hujui mpira, sababu mpira ni mchezo wa vipindi. Tuliona Manchester United, mimi ni mshabiki wa Manchester pia. Ukirudi nyuma miaka 10, Manchester United ni timu tishio duniani. Lakini sasa hivi Manchester United wanafanya kila kitu sahihi, wanasajili wachezaji wenye vipaji wazuri, lakini mambo hayatokei uwanjani. Ukiona timu inayumba, hizo ni design za mpira. Ni kipindi cha kushikamana, kushikana kwa pamoja, tuhakikishe turudi pale tulipokuwa awali. Lakini ukikata tamaa ni sawasawa na mtafutaji afu unakata tamaa, familia yako itakufa na njaa.
Nikushukuru sana.
Asante.